Watu wengi katika zama za hivi karibuni pamoja na wakati huu wanasumbuliwa sana na maradhi. Wengine wanasumbuliwa na maradhi ya nafsi, wengine wanasumbuliwa na maradhi ya mwili, wengine ni maradhi kutokana na uchumi ama hali ngumu za maisha. Kadri iwezekanavyo, kadri hali inavyokuwa, ni lazima tufahamu kwamba maradhi yapo, yatakuwepo na yalikuwepo. Kwa hakuna njia yoyote aidha ya kibinadamu au ya kiujanja ambao tunaweza kuitumia kuondosha maradhi. Maradhi yameumbwa na Mwenyezi Mungu kama njia ya kutuweka sisi karibu na yeye, kwamba sisi tukae karibu na Mwenyezi Mungu kupatana na haya maradhi tunaopatia, na pia tuweze kuomba dua au maghfira kipindi kile tunachoumwa, lakini pia ndo kipindi kile ambacho tutazidisha sala na pia tuwe na subra. Sio sisi tu ambao tumekumbwa na maradhi. Wapo mitume kabla yetu ambao waliumwa. Kuna baadhi ya mitume ambao waliumwa miaka mingi zaidi. Kuna watu walikumbwa na maradhi makubwa mpaka ya ugumba. Kuna mitume ilipata mpaka upofu. Jambo hili la maradhi sio jipya. Lazima watu wote tufahamu kwamba mradi tukiwa tunaishi, mradi tuko hai, tufahamu kwamba maradhi yatatupita, yatatupata na yatatupitia. Na wapo ambao wao watatusababishia maradhi. Ni wapendwa wetu, ni watoto wetu, ama ni wazee wetu, lakini wapo ambao watatusababishia maradhi, iwe ya nafsi au iwe ya mwili. Labda atasababisha maradhi mwanao baada ya kujifungua usipone, ukapata postmortem depression. Ama baada ya kuingia katika ndoa ukapata maradhi ya nafsi, mumeo akawa anafanya vitendo ambavyo kwako sio healthy, tunasema kwako sio vitendo ambavyo vyenye afya. Hii unaweza wewe kuichukua katika mazingira gani? Either ikakufaa kwamba ukaitumia positive au isikufae kwamba ukalaumu. Lakini yote kwa yote katika mazingira ya maradhi ni kushukuru Mungu na kuwa na subra. Watu wengine wanasema mimi nikikasirishwa na mume wangu nasikia moyo unaniuma sana. Lakini je, wakati kule moyo unakuuma unafanya nini? Zaidi kubwa ni kusema alhamdulillah. Kwa sababu gani? Hufahamu wewe ni kwa nini wapitia mazingira yale. Ufahamu wewe kwa sababu gani maradhi haya ya nafsi yamekukuta. Ama katika hadithi ya mtume wetu Muhammad, hadithi namba 3578, katika kitabu cha Musnad cha Imam Ahmad, anasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ameuteremshia dawa. Kwamba kwa vyovyote utakavyoumwa, kwa vyovyote utakapopata maradhi, ufahamu kwamba kuna dawa yake. Watu wote tulihangaika na COVID na COVID, mwisho wa siku ikaja kupatikana kinga yake. Ndio hivyo hivyo, kwa kila maradhi Mwenyezi Mungu ataleta njia, na kwa kila gumu Mwenyezi Mungu ataleta wepesi wake. Amri yetu sisi ni kuhakikisha kwamba katika kipindi chote hiki cha maradhi na kuleta subra, tuwe watulivu, tuwe wenye kungojea kwa imani kwamba mambo yatakwenda sawa sawa. Ama katika Qurani tukufu sura namba 41, Surat Fussilat aya ya 44, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad kwamba ewe Muhammad, hii Qurani ni uongofu na pozo kwa wenye kuamini. Kwamba ikiwa unaona una maradhi ya nafsi, ukiwa unaona una maradhi ya mwili, ukiwa unaona kwamba wakata tamaa kutokana na matatizo yanayokuandama katika afya yako, utaweza mara mia kwa mia kupata pozo kupitia Qurani. Kama ambavyo tumealikwa katika hafla hii ya Ramadhani na Mwenyezi Mungu, na katika hafla hii ya Ramadhani tunahusiwa sana katika nyumba za ibada kufanya juhudi kubwa sana katika kusoma Qurani. Tuamini kwamba Qurani kwetu ni tiba, lakini pia Qurani kwetu ni pozo. Basi tutumie Qurani katika wakati ama njia ambayo itatufaa zaidi, na kama Mwenyezi Mungu akatujalia tukatoka katika hii hafla salama, basi tufanye iwe ni kama utaratibu wetu wa maisha. Shukran. Ama katika sehemu yetu ya pili, katika nafasi hii ya kutua nafsi, tunakwenda kujaribu kutizama katika matarajio ya maisha. Si mimi tu, hata pamoja wewe una matarajio mengi ya maisha yako ambayo kwa kiasi fulani mpaka wakati huu hujayatimiza matarajio haya. Na nataka nikupe taarifa nyepesi ni kwamba matarajio haya kutimia au kutotimia si malengo yako, si matakwa yako, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi matarajio yetu yote katika kumi hili la mwisho ni kuhakikisha kwamba baada ya kumi hili la mwisho hatubaki vile ambavyo tulikuja katika hafla hii, kwamba hatubaki kana kwamba vile ambavyo tuliingia katika hafla hii, kwamba baada ya hafla hii sisi tutatoka hali ya kwamba ni watu bora. Lakini vipi ikiwa matarajio yako hayajatimia? Vipi ikiwa katika haja zako za nafsi au za maisha hazijatimia? Je, utaketi chini ulie, ulalamike na kulaumu kwamba iweje basi leo mimi sijafanikiwa? Au utashukuru Mungu, utafute njia za kushukuru katika matarajio ambayo yamekubalika? Ama katika matarajio ya maisha inaweza kawa umepanga kwamba ikifika miaka 27 uwe umeshajenga, uwe una kazi, ama ukimaliza shule uajiriwe, kipato chako kiwe kiasi kadha. Lakini bahati yako mbaya ikafika wakati ambacho umeajiriwa au umefika kipindi ambacho wajitegemea, kipato chako bado ikawa ni hafifu. Je, matarajio yako haya kutofanikiwa ni makosa yako basi? Hapana, ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Lakini ulikuwa umepanga mipango kwamba ndani ya miaka 5 biashara yako ifike iwe kubwa, ifikie watu wengi zaidi. Lakini bahati nzuri ndani ya mwaka mmoja biashara yako imeshakuwa kubwa kiasi kwamba huhitaji kuitambulisha. Je, haya mafanikio uliyopata chini ya wakati ambao wewe umejiwekea, je, haya ni matarajio yako ama ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu? Basi hili jambo linatufundisha nini? Basi linatufundisha kwamba kadri vyovyote tutakavyofanya tujifunze kushukuru Mungu. Aidha matarajio yamekwenda sawa ama hayajakwenda sawa, sisi tukae katika wakati ambao tutamshukuru Mola wetu na tumshukuru Mola wetu kwa kufaulu na kufeli kwa matarajio yetu. Lakini ikiwa katika hii hafla matarajio yako ni upone nafsi, ndio maana unafunga, unasimama usiku kusali, kumwomba Mwenyezi Mungu akuponyeshe, kwa sababu kuna mtu mmoja amekudhulumu kihisia, kwa sababu kuna mtu mwingine amekudhihaki, kwa sababu wewe unahitaji kushukuru Mungu kwa sababu ya madhila yaliyokupata. Lakini ukashangaa hata baada ya hafla ya Ramadhani hujapona usaliti uliofanyiwa, hujapona dhulma ya hisia uliofanyiwa. Je, ufanye nini? Je, ukae chini ulaumu ama uendelee kufunga zaidi ama ufanye nini? Mimi nakuhusia yote kwa yote, katika namna yoyote, ni kushukuru Mungu na kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema vipi katika Sura Talaq, sura namba 65 aya ya 3? Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu humruzuku mja kwa namna asoitazamia, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha, na hakika Mwenyezi Mungu anatimiza amri yake, na Mwenyezi Mungu amejalia basi kwa kila kitu kwa kipimo chake. Usighadhibike, usisikie huzuni katika nafsi yako, usiwe mnyonge. Kwa nini? Usiumie kwa sababu gani? Usiwe na wasiwasi. Kadri ukaavyo katika hii hafla ya Ramadhani, shukuru Mungu kwamba upo hai, na katika hafla hii umekaa siti ya mbele, kwamba ni wewe na Mola wako tu, hakuna mtu mwingine ambaye umemtuma, kwamba aidha atafikisha nusu ya maneno yako au atafikisha yote. Basi kwa wakati huu sema nafsi yako, zungumza na Mola wako kana kwamba upo naye karibu, kana kwamba unamuona, kana kwamba hajui kinachokusibu. Mwelezee pointi moja mpaka nyingine. Mwambie Mola wangu, mimi matarajio yangu ni ndoa, Lakini kama huwezi kunibariki, basi nijalie mtoto mwema atakayeniombea dua miongoni mwa watoto wa kaka zangu, miongoni mwa watoto wa dada zangu, kwa maana mimi Mola wangu nahofia ikiwa nitakufa sina wa kunisomea dua. Basi kisha ukalala, kisha ukashukuru. Kwa sababu gani? Kiwa sisi Mwenyezi Mungu ametupa nguvu na hatuwezi kuvuta riski, vipi kuhusu ndege ambao hawana nguvu, hawalimi, hawapandi, hawana kipando cha kupanda kwenda kazini, lakini mbona wanakula? Mbona wana majumba wanaishi? Kwa nini sisi tuna wasiwasi wenye nguvu na mwili? Kwa nini sisi tusitumainie? Ndio maana ya matarajio, kwamba katika yote tufanyayo matarajio yetu yawe juu na siku zote tuwe positive, kwa kuamini kwamba kama ni chetu kitafika, ila kama si chetu kitatusumbua, lakini nayo si mwisho wa maisha. Tushukuru Mungu na tusonge mbele. Asante.